Nitakutafuta baadaye.
Sawa, nitakutafuta baadaye.
Tutakuzoom.
Haya.
Haya.
Rosie.
Oh, anini amesema hizi panda.
Rosie.
Aya, akitaka atamwambia.
Aya, akitaka atamwambia.
Hiyo ni president hizi panda. Nilikuwa nakuuliza. Ni nini imeleta shida? Ni birthday ya nani? Birthday ya Roch.
So
So,
mimi
Kwa sababu hapo ndio wameanza kusema una chochote.
no sina.
no, sina.
Niliwaambia.
Mpaka akasema gari kumbe ati yeye ndiye anakupeaga.
Niliwaambia.
Lakini kwani gari kupea mtu gari ni big deal?
No, Fred.
No, Fred.
Gari ya Menace lini?
Gari ya Menace lini?
Eh?
Hello, unasemaje?
Hello, unasemaje?
Niliendesha gari ya Menace lini?
Niliendesha gari ya Menace lini?
Ni siku moja like umekuwa ukitumia Uber all along.
Ni siku moja like umekuwa ukitumia Uber all along.
Yes. One.
Yes. One.
Ya Roach.
Ilikuwa tu once.
Ya birthday ya Roach.
Ilikuwa tu once.
I only worked a 4 hour shift.
I only worked a 4-hour shift.
And I guess hiyo siku pia ilikuwa hiyo birthday ndio ulikuwa umeenda nayo.
And I guess hiyo siku pia ilikuwa hiyo birthday ndio ulikuwa umeenda nayo.
Yes.
Yes.
Kumbe hata pia anakuwaga mwanaume enyewe upendangi girl child, but ni sawa tu, tushakuelewa. So ya hii simu inakuwaga na iko sio uongo.
Sasa wacha nikujibu.
Sasa wacha nikujibu.
Menace aliniambia ati ame have threesome na chali yangu. Mnakumbuka tukiwa na Nyakao nikasema Mluya amenidinya mpaka tumeanguka. Huyo Shamizo.
Huyo Shamizo.
Yes.
Kumbe wali have threesome na Menace, na kuna time nilikuwa live, Mspanish mwingine anaitwa Nicole akakuja hapa akaniambia eti niko na chali yake. Nikamwambia, ah, Shamizo ni chali yako since when? Akasema 2 weeks. So Shamizo akitoka hapa wakaenda wakafanya threesome. And mimi na
Ukisema Menace ali have threesome na chali yako unamaanisha Menace ni shoga?
he's bisexual.
He's bisexual.
Ye ni dema, okay.
Na Shamizo akaniambia anapendanga akitombana kwanza, akishamwaga wewe sasa ukitomba dem na yeye ananyonga.
Na Shamizo akaniambia
Na kaa ni chali anapenda kunyonga na machali, ama apendi kudinywa mkundu, yeye anataka wewe ndio umdinye. Na mimi ananiita
Ni kama MC Chris.
hapana, acha hiyo.
hapana.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Uone this month nimetengeneza pesa ngapi, alafu uniambie nyof nyof. Yeah, sina makao. Sina makao. Nilitumia once, ni ukweli. Nilitumia once siku ya birthday. Kwani kukuwa na gari ni lazima? Ni lazima mtu akuwe na gari? Ni lazima mtu akuwe na gari? Hiyo gari yenye aliniambia nichukue nimpatie 5000. Hiyo Land Rover yake ni Evolve, hata sio the real Range Rover. Siko na Uber. Huyu Menace mwenye analewanga anavuta bangi mpaka hawezi kuendesha gari. Si anasemanga amewaka hawezi endesha. Si kuna Uber. Si alisema a little while ago sina kazi. Nilitumia Big Daddy pay stub zangu. Big Daddy ako nazo. Nani aliseduce nani? Vile amenona. Mimi mumeniona hapa TikTok. Mumewahi kuniona na mwanaume amenona kama hivyo? Mumewahi kuniona na mwanaume ako na matako kubwa kuniliko? Have you seen? Mumewahi kuniona na mwanaume anakula kama mwizi? Mumewahi kuniona? Si nimewaletea hapa machali zangu.
Mumewahi kuniona na mwanaume ana seafood, eat food? Hiyo ndio diet yake. Seafood diet, ona chakula, kula chakula. Nimetumia gari yake once. The only other time nimetumia gari yake ni kwenda grocery store siku ya birthday yake. Hiyo gari yenye hata haina yeah, anakulanga kama mwizi. Hiyo gari analipiwa na, acha niwaambie, Menace analipiwa kila kitu na babake. Menace ako na wivu na mimi. Menace alikuwa, si ati ni beste, alikuwa beste na son wa landlord wangu. Saizi ako na wivu, na wivu yake mtajua inatoka wapi. Menace, wewe nani alikupatia 13 bedroom house akakupea na ulipiangi? Eh? Wewe unalipiwa na babako na hizo makende zako zote. Nani alikupenda akakuachia nyumba? Nani alikupenda akakupea nyumba wewe? Alafu anawadanganyanga hapa ati yeye ni daktari, alafu ananiambia, anawaambia eti mimi sina kazi. Leteni Big Daddy akuja na pay stub, nimemtumia leo. Ni ile alitaka kuona pesa zangu na sikuwahi muonesha. Huyu mwenye ameniomba nimpeleke kwetu aone mama yangu November. He's not a nurse, he's a caregiver. What nurse? He has a license of medication administration, but so do we all. Saa zingine sio lazima tukue caregiver, saa zingine unapatiwa case packs, saa zingine unapatiwa assignment ya kupeana madawa. Because in the state of Washington, you don't have to be a nurse. Actually, any state, they don't actually use nurses in rehabs, retirement homes, and adult family homes. So with your CNA, hey darling, with your CNA license, if you have done the medication administration course, which is also called here a medtech, you can, Chokua amesema nini? Hebu munitie Chokua nisalimie. You can administer medication and do what LPNs do. So, no, he's not. Simuweke jina yake. Dennis, what's his name? Mwata? Mimi sina bills. I don't have bills. I only have my cell phone and my rent. I don't have bills. My kid goes to UMass Boston and Harvard. I don't even have tuition to pay. Ni yeye ndiye ako na bills. I don't have bills. I just don't like to spend. Tangu wanitusi na MC Chris, I don't spend money on boys. Yep, I'll give them any fucking excuse I want so I don't have to spend my money on them. Call Big Daddy. I just sent him my pay stub. Ruara, not Mwara, Ruara. Dennis Ruara. Akona mtoto alizaa huko nje, maybe, I don't know. Not that I've seen. Kama akona mtoto, huyo mtoto anamvisitingi saa ngapi? Kama akona mtoto, he is a deadbeat dad. By the way, yes, we catch flights, not feelings. Na akona wivu, wacheni nimwambie. Jana nilimwambia arushie Bosskhan Lion, tamrudishia leo. Akakasirika, akasema hata ukupea Roach Lion. Ati unapatia Mwarabu, si heri unipende mimi. Vile umenona kama bakuli ya mwizi. He works, yeah, for his father. He works for his father. And sometimes he goes to nursing homes too. Yes, I have roommates. Huku si kwetu. It's not an apartment, it's a house. Hey, mpenzi wa uchochi. Yeah, everybody has to have a CNA. That's the first pretty much license you get when you come here. I've been here 26 years. I've never let go of mine. I am a CNA. I am a paralegal. I am a flight attendant. I am a healthcare administrator. I am an emergency room technician. And I am a patient registrar. All of that. Mama yake anatombana na mzungu.
Mama yake aliwachana na babake. Yes, nimeongelelea. Yes, mama yake. Yeah, ako na CNA, lazima akuwe nayo. Mama yake anaishi na mzungu. Yeye hana makaratasi, hajawahi enda Kenya. Yeah. Na hao watu wote hawana makaratasi. Wanaenda Kenya lini? Wananusa airport lini? It's a nurse's aid exam you have to pass. Yeah, it has to be board certified by the Department of Health. But it's public, enda uangalie. Yeah. Anatusi hapa watu na mama yake anatombwa na mzungu. Mzungu mzee. Yeah. But we still give medication. We still do wound care. Sio kuchoma, ni ukweli. It's the truth. Ati mimi umuguza. Kama ninamuguza na ako uncomfortable, kwa nini anakubalingi niende kwake? Yes, yeye hujifanya. Anajiweka kwa class hayuko. Wacha tumpe challenge, kila mtu aende kwao, tuone kwenu ni wapi na kwetu ni wapi. Ameandikwa na babake. Si ati business iko na jina yake, ameajiriwa na baba yake. Anapanguza matako vile kila mtu anapanguza, ni caregiver. Hello. Asikuja hapa TikTok kujifanya tajiri mnono, tajiri nguruwe. Ati ni mimi umuguza. Mimi sijawahi hata sijui mboro yake inafananaje. Nilimguza tukiwa na nani? Tukiwa wapi? Na ni yeye ndiye alienda kutombana. Ametombana na chali yangu na demo Spanish. Nani ame sexually harass nani? He's inheriting his dad's facility. The dad trusts his sister more than him. His sister actually owns one of those houses. Yeye ameandikwa kama sisi. Dada yake is the responsible one. So ni ndiye amepewa. You wanna go deep? Twende nalo. Na Monster ni kiroboto ingine, ni kinyongi yake. Unaona hapo vile wamekaa. Na Roach ako hapo kwa hiyo live kwa sababu Roach ndiye alileta huyo Jerry. After Jerry amewachana na Arwa, Roach ndiye amemleta wakale wawili. Sasa na Monster ni kinyongi wake. Unaona vile Monster anamtetea na uongo. Mimi nimekuwa wakiargue na Monster. Wanachapananga makende za mawords. Thanks Pax. Mpaka naambia nyinyi. Unaona wanapigananga mpaka wanaangusha live za wenyewe. Kwa birthday ya Roach walifanya nini? Si wali argue. Jerry sio mjinga, ni anatumiwa, ni ile tu ataona. Hajaona ataona. Alafu nyinyi niwaulize watu 200, kwa nini wana machungu MC Chris akikula na Menace akikula Bosskhan anafanya? Bosskhan, wewe you are a fucking hypocrite. Let me tell you, you are a fucking hypocrite. Na wewe pia ni kigeugeu kama mkundu ya Menace. No, ya anaitwa Geraldine Chep, whatever, ni mkale. Ako Arizona na namba ya Arizona. Na ni mtoto mdogo. Menace ako karibu kufika 40. Huyo Jerry is a young girl. I doubt if she's even 30. She must be in her 20s. Menace targets. Muliona vile alifanya na Base. Akajaribu Recho, Recho akamuonesha mkundu ya kano, ya kano tek totar. Yeah. Yeah, ndio hao. Na huyu ni Mkinuthia Mluya. Kinuthia Mluya bila papers anajaribu Nyarmigori. Alafu wanasikia machungu. MC akikula au akikula ni sawa. Alafu ameenda kukula makale. Mkikuyu mgani anaenda kukula mwanamke? Alafu anasema bibi yangu. Unaona vile ana adabu. Ana claim bibi yangu, bibi yangu, bibi yangu, thank you Kamba Bay. Bibi yake na hawajawahi kutana. Ujinga yake ni gani? Na wanataja taja MC kwa nini? Nimpeleke kwa wazazi. Yes, hii Thanksgiving. Ilikuwa ni nimpeleke asalimie my mom.
Wewe hata ni mjinga wewe Dennis Ruara. MC Chris has my mom's number and he can call her anytime and they pray together. Wewe ni takataka ya Lions. Uhuru Park. Wewe ni gazelle, hata wewe si gazelle. Wewe ni, what should we call you? Wewe ni baboon ya Uhuru Park because you look like a baboon. Uko mweusi hata mtu hawezi kukuona kwa giza. Si uende udinye huyo Shamizo, muendelee kutombana. Wewe ndio unajua kuintroduce watu na kuwadinyia machali takataka ya mkundu, makende ya Spokane. Nijikute na hizo masifilisi zenu, nitakurarua. Kwanza ninapigia babako. Since mamako ni malaya anatomba mzungu, namba ya babako naenda afadhali Big Daddy. Naenda kutoa kwa Kenyans in Spokane. Na namba ya hebu wacha nitajitafutia. Ninaenda kutafuta babako kwa Kenyans living in Spokane na nitamudinya vile ulidinya chali yangu, ninakutombea babako. Namba ya baba yako iko kwa Kenyans living in Spokane na nitamleta hapa na nimtombea hapa kwa hii kitchen, unaona? Yeah. Nitamleta hapa na niende live. Ambia babako asishike simu yangu. Mwambie asishike simu yangu, tuone kama atashika. Cheers. Kuna group ya Kenyans living in Spokane. Si baba yako ako over 18? Si ulitomba boyfriend yangu? Na wewe ndio uliniambia ulimtomba mkahavu threesome. Koro wabia manyu huonu. Adhi ng'othe mpaka nimuoneshe picha ya Jerry. Na hiyo nitaweka hapo nikimudinya. Na hiyo sio matusi, ni ukweli. Si baba yako ako single. Si mama yako aliwacha baba yako Menace akaenda kutomba mzungu. Menace, mama yako si anatombwa na mboro matumbo. Sina pesa ndio maana wewe, ngojeni niwaoneshe. Anaoda vitu zake through mimi na credit card yangu, hata ingine imekuja hapa. Ngojeni niwaletee muone. We, vitu zako za alhamdulillah zimefika. Ulikuwa umenunulia Boskani, ngoja niwaletee. Tuanze na ile alivaa siku ya birthday ya Roach, ile ya gold. Dennis Ruara Menace, who bought that? Did you buy it? Sina pesa. Number 2, did you order this? Do I have a text of you showing me this? Did you order this? Wacha ni mimi ndio nitaivaa. Ilikuja wapi? Kwa address ya nani? Kama ilikuja kwako, kwa nini iko hapa? Wait. Sina pesa. Hebu kwanza nitumie pesa zangu wewe. Nilikutext. You were supposed to WhatsApp me. You have not. Na bakuli zangu rudisha, na hizo chakula. Hizo bakuli 10 ziko kwa freezer, umesema haujazikula. Nirudishie hizo chakula zangu. Uko nazo kwa freezer, rudisha. Na usisahau kipande yangu. Okay. Let's do this. Let's dress up. Let's put this on. Ordered by Menace through my account, through my credit card. Hey, so this is what was ordered. Sijui navalishwa aje. Si ni wewe ulioda? Ndio hii imefika na sikupi. Nitakuwa naivaa hivi nikikuwa dress. Hello.
Boscan, ndio hiyo safari ya Dubai. Tumesija. Tumefika, tumearrived. Wasechopo, jomaber dongo. Donjo. Acha tucheze ile wimbo ya Wajaluo inasema watu wazuri wamearrive, tumelanda. Kalionaka. Alafu anasema ati sijiwezi na ni kadi yangu anatumia kuoda hizi vitu zake za alhamdulillah. I don't know how to do this. How do you do this? I think we have to do it the other way. I think we do it this way. He ordered this. I didn't order it. Before uniambie, I don't know how to do it, but I'll try. I think I can do it like this. Yes. 8.7 thousand. Inafaliwa. Yeah, good enough. Simumuulizi yako hapa. Akuja aseme yeah, na, Nyarux hata kuma anapenda zote, hata masikio ukimpea ataingiza mboro, ni ile sikumpea. Hey Roch, darling. Hii ndio ulikuwa unafaa uvaliwe. Hii ndio ilikuwa birthday outfit, one of them. Ile ya gold and black alivaa, hata hiyo ni mimi nimelinunua. Na kuna ingine inakuja ya white ya kuvaa na hii. Kuna kanzu inakuja. Kuna kanzu imechelewa. Hata hiyo tutavaa. Tutaivaa na tuvae na to complete. Inavaliwa gani?
What is that? Matokeo.
Nyoka.
Matokeo.
Nyoka menas nyoks.
Yeah. I don't know what that.
Kumbe inakuanga mbili.
I call it matokeo. Matokeo Ugandan food, man.
Eh?
That's Ugandan food.
It's called matokeo.
Yeah.
Acha tuweke hivi. I don't know how.
Matoke.
I don't know.
Matoke.
Matoke is banana.
Kini keto nango.
Chili banana.
Unataka kunifira akili na uongo zako.
Yeah, banana is the food. With the full banana and the what is that?
Kama nilikuwa na kumake uncomfortable, kwa nini unaniwachianga mlango wazi?
I forget that one. The food. That's nice food.
Why? Anakuanga shoga na kakuma.
That's
Wewe Jerry chunga, atakuja kukutombea babako vile alitomba chali yangu.
I know that.
Atakuja kukufiria babako. Yeye ni kafira. Alaikum menas. Boscan ndio hii. Hebu muulize, wewe ndio msema kweli. Mko hapo kwa live mkiniharibia jina. Muulize nani alioda hii. Na nitawazumia text. Bloggers mkifungua live munishare, ninawakujia na evidence. Si mnataka evidence? Nitaleta evidence. Alaikum menas. Salama. Alaikum, alaikum menas. Ndio hii. Mnaiona? Na inakuja na Ralph Polo. Hii ni yangu. Navanga hizi cause sina pesa. Just because sikumpea. Nikamuweka kwa test. Kaambia hebu tuma hapo live. Mnajua nikiambia MC Chris akuje kwa live arushe kitu, yeye urusha. Mkiniona kwa live na akuje arushe, mjue ni mimi ndio nimemwambia akuje anirushie. Na yeye hu deliver. Hello. Sio viroboto za TikTok zenye zinakuja hapa ku pose pose na ujinga. Hebu mniambie hii kitu inafungwa aje? Tuingize hii hapa, acha tuingize hapa ndani. Mnaona vile najua ku yeah. Yeah, Menas gift yako imekuja ndio hii. Saizi yako na driver's license yangu kwake hapo. Ni nini? I don't know, muulizeni Menas ni yeye alioda. Sijui inaitwaje. I don't know. I didn't order it. I didn't, I don't know. Najua ni Dubai, inaitwa Dubai. Boscan anizoom mpaka mkundu aone kama iko na fudhi. Unanisikia vizuri Boscan? Iwinja mabero tis. Si umepandisha hapo hao viroboto? Cause hutaki nipande, unafikiria sina platform. Mimi ninaweza kaa hapa nijiongeleshe 2 hours hata kama niko peke yangu. Hebu uliza hiyo kiroboto yako. Rafiki, rafiki. Last time MC Chris alikublock, si mimi ndo nilimuongelesha aku unblock. We Boscan, wacha kosa sasa tukusalimie na wewe. Otis Mkorogo. Muulize Menas nani alioda hii, si unamwamini?
Na wewe Monster Kiroboto mujinga, hebu Monster kuja uniambie hii kitu inafungwa aje before uende unyonge na Menace. We kinyonge. Hawa watu wote ni ma bisexual, wanataka kuma na mkundu at the same time, ni vinyongi. Yeah, it's 12:50 a.m. Sina kazi. Wewe umeandikwa Menace, umeandikwa na babako. Mimi I'm a private contractor. I choose when I go and I come. Na kama unasema sina kazi, pigia Big Daddy cause ako na pay stub zangu. Na wewe uko na schedule yangu. Na leo nilienda nikafanya few hours na nikatoka kwa sababu umenifika kwa mkundu na sikuwa nataka nikuwe job nikikuaddress. That's why. But nitaenda usiku na bado nitapata pesa zangu. Hello. Leta pay stub zako tuone babako anakulipa ngapi chini ya meza. We hata ulipangi tax Menace, ulipi tax. Babako amekuandika kama wewe ni kama umbwa ya babako. We ni umbwa, dada yako ako more responsible than wewe. Ndio maana yeye amepewa property. Wewe ni ile umbwa iko kwa leash, unalipwa chini ya meza na babako. Hizo ma TikTok gift ati oh, mtu asikuje TikTok kujionesha, ni wewe ndio unajionesha na magift za watu. Nilikuibia, leta credit card ama bank statement pali nilirecharge na card zako. I uploaded your TikTok coins, nikakwambia naweza kukuwekea kwa PayPal yako, but since ushafukuzwa PayPal na ushafukuzwa Cash App, ndio maana hujanirudishia za hizi, hujarudisha. Unakuja kwa Bosskhan kusema mauongo zako. Ehe, ananifanya ni feel uncomfortable. Na mnamwonanga live, nani huwa anamsava? Nikikufeel uncomfortable, kwa nini unakula chakula yenye mimi nimepika? Nikikusava hapo naweza panda Uber, si hata yeye upanda Uber. Chana wachanga gari hapo anapanda Uber. Hataki kuigongesha cause ni gari ya babake, sio yake. Hata yeye ana gari ni ya babake. Yeah, he is. Oh, I am going to sue him for defamation. Aliniita malaya. Mimi hakuna mali nimefanya umalaya. That one is coming. I will. I will. For defamation of character na atalipa. Na nitatomba babako. Hawezi kunizuko, nimesema nitatomba babako. Si babako ako single, aliwachwa na mamako. Mamako anadinywa na mzungu mboro firimbi. Yes. Yep. Si mulini judge ati kwenu mama yangu ananispoil. Neema, who, nani ameandikwa chini ya meza? At least mama yangu ananispoil na hajaniweka slave wake. Wewe ni slave wa babako. Umeandikwa na babako. Unafanya na babako. He's a what Zofran? Zofran ni acid reflux. Ni dawa. What medical doctor? Ulisikia wapi? Okay. Wacheni tukue sasa realistic. Zofran, go to the Board of Registration in Medicine, Washington State. Google, look up license, Dennis Ruara. And then Board of Registration in Medicine, Dennis Ruara. Kama ni daktari itakuja hapo. Ama muende kwa Department of Health. Hivi ndio mnaangalia hawa viroboto za TikTok zikiwaambia Department of Health. Google Dennis Ruara. Si ni public platform, TikTok si ni public platform. Na hizo ni public information, so hawezi kusema nimesema jina yake. Hizo ni government website, public information, licensing zote ni public, certification zote ni public information. Alafu muende the same place mu Google yangu Nancy Fransen. Alafu muende Federal Aviation Administration, hiyo ni FAA. Muangalie Nancy Fransen, muniambie kama Airman's license ni active. Mukimaliza niende.
Sasa muende background check, muone ako level ngapi. Yangu ni level 4 security clearance. Alafu murudi muniambie kama mumepata ama mujapata, mukuje na hello. I think hii kitu inaingizwanga hapa ndani, si ndio? Acha tuweke tukae wa Nigeria kidogo. Wa Nigeria, alhamdulillah. Maana kujia kiraka yako, si ulioda kiraka imefika, kujia na hujalipia hii kiraka, so tunakuonjea. Ulifikiria sina platform ngonyuguok na ako na machungu cause mama yake ameanzanga kusahau na sio kwa uzuri, sisemi kwa ubaya. Wewe instead ya kupiganga mdomo ukikalisha hizo matako zako mnono, ni mara ngapi unaenda kutembelea mamako? Sawa, nitakutafuta baadaye.
Sawa, nitakutafuta baadaye.
Tutakuzoom.
Haya.
Haya.
Rosie.
Oh, anini amesema hizi panda.
Aya, akitaka atamwambia.
Aya, akitaka atamwambia.
Hiyo ni president hizi panda. Nilikuwa nakuuliza. Ni nini imeleta shida? Ni birthday ya nani? Birthday ya Roch.
So
So,
mimi
Kwa sababu hapo ndio wameanza kusema una chochote.
no sina.
no, sina.
Niliwaambia.
Mpaka akasema gari kumbe ati yeye ndiye anakupeaga. Lakini kwani gari kupea mtu gari ni big deal?
No, Fred.
No, Fred.
Gari ya Menace lini?
Niliendesha gari ya Menace lini?
Eh?
Hello, unasemaje?
Hello, unasemaje?
Niliendesha gari ya Menace lini?
Niliendesha gari ya Menace lini?
Ni siku moja like umekuwa ukitumia Uber all along.
Ni siku moja like umekuwa ukitumia Uber all along.
Yes. One.
Yes, the one.
Ya Roach.
Ilikuwa tu one.
The birthday ya Roach.
Ilikuwa tu once.
I only worked a 4 hours.
I only worked a 4-hour shift.
And I guess hiyo siku pia ilikuwa hiyo birthday ndio ulikuwa umeenda nayo.
And I guess hiyo siku pia ilikuwa hiyo birthday ndio ulikuwa umeenda nayo.
Yes.
Yes.
Kumbe hata pia anakuwaga mwanaume enyewe upendangi girl child, but ni sawa tu, tushakuelewa. So ya hii simu inakuwaga na iko sio uongo.
Sasa wacha nikujibu.
Sasa wacha nikujibu.
Menace aliniambia ati ame have threesome na chali yangu. Mnakumbuka tukiwa na Nyakao nikasema Mluya amenidinya mpaka tumeanguka. Huyo Shamizo.
Huyo Shamizo.
Yes.
Kumbe wali have threesome na Menace, na kuna time nilikuwa live, Mspanish mwingine anaitwa Nicole akakuja hapa akaniambia eti niko na chali yake. Nikamwambia ah, Shamizo ni chali yako since when? Akasema 2 weeks. So Shamizo akitoka hapa wakaenda wakafanya threesome. And mimi na
Ukisema Menace ali have threesome na chali yako unamaanisha Menace ni shoga?
he's bisexual.
He's bisexual.
Ye ni dema, okay.
Na Shamizo akaniambia anapendanga akitombana kwanza, akishamwaga wewe sasa ukitomba dem na yeye ananyonga.
Na Shamizo akaniambia
Na kaa ni chali anapenda kunyonga na machali, ama apendi kudinywa mkundu, yeye anataka wewe ndio umdinye. Na mimi ananiita malaya.
Ni kama MC Chris.
Hapana, acha hiyo.
hapana.
No, actually it's not. MC is different. But anyway, so
Ile time ulikuwa mchamba pia ulisema the same same things. Ama hii ni kawaida hivi, this is you.
but Menace hapendi kupigwa mkundu.
Mkishakosana na chali.
Menace hapendi kupigwa mkundu.
JB, Menace hapendi kutiwa
JB, Menace hapendi kutiwa kwa mkundu.
Na MC Chris tofauti ni gani?
Hapana.
Hapana, tunaongea story ya
Tunaongea story ya Menace na mimi sahi. So akiniambia amedinyana na chali yangu, hapo ndo tulianzana. Nikasema okay, mimi nakupikia, nakuja kwako, nakulisha, alafu unanitoambia chali mwenye wewe ndio uliniintroduce to. Sasa tuma lion kwa Bosskhan, nitakurudishia kesho.
Kwa ya kucheat Lion kwa Bosskhan ilikuwa ya kucheat on your boyfriend. Ah, okay.
Akasema eti hapana, unitumie kesho tungoje, alafu nitakurudishia ndio nitume tukiwa kwa live yangu. Nikamwambia hapana, nataka ni mimi nipande juu kwa Bosskhan nimwambie ndio hiyo lion ni Menace kutumia kwa binafsi yangu. Akakataa.
Akasema eti hata kwa Roch haukuleta lion. Roch amewahi nipatia hata inaitwa nini, Big G kwa live, hajawahi. Menace, mimi nikupee lion na nakulisha Monday to Sunday. Hebu rudisha hizo chakula zangu, nimesikia uko nazo kwa friji na mabakuli zangu. Gari yako nimetumia once. We mwenye unalewanga paka unapanda Uber, si wewe upanda Uber. Hata siku ya birthday yako sio wewe uliendesha gari. Half the time hata ni mimi ndo nakuendesha ama ni rafiki zako wanaendesha. Na yes, niko na roommate. Sikuwahi sema ninaishi peke yangu huku Washington. Naishi na roommates, yes, in a 13 bedroom house, but I am the boss of the house and you know it. And you are not the best friend of the owner. You are not. Na ukitaka Jeff akukasirikie, say something or I'll say it for you. The smart ones know. Yes, Nico. Nilikwambia sitatoa lion cause nimelipa rent juzi. Well, guess what? I lied. Mimi I don't pay. I live for free and I don't have bills. My license just came, which you have, Dennis Ruara. You are in possession of my license and I have a picture of it. Drop it off at the nearest police station or at the mailbox. Hello. Hii vita, mi niko na time. Actually, unaenda job in the next 45 minutes. Kufanyia babako chini ya meza. Hiyo gari haina jina yako. Unafikiria mi naweza endesha gari yenye sijarun license plate? Hiyo ni gari ya babako, sio yako. It ain't yours, motherfucker. All right. I think my girlfriend needs me. Rosie kuja. Sasa Jeremy.
Oh, wow.
Hii kitu inafungangwa hivi.
Hey, I don't know.
Ah, I don't know.
What is that to begin with?
Si ni Dennis alioda. Si mimi. Ni Deno alioda. Si mimi. I think inafungwa hivi. Habibi. Ni ya habibi. Okay. What else do you guys want? Unataka kuniongelesha ni mute.
Nimechukulia huyu kifunguo, nilikuwa nangoja jaribu kufungua nirudishie nje funguo zake.
Angela kuju. Ah, uliendea?
Imeenda.
Hebu msalimie.
Yeah.
Nilikuwa nimwambia alale huku hivi.
Hata ni like kama kuniambia nilidhani nje wanakuja immediately sasa.
No, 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 nawezi si yako kwa nyumba.
Tungemchukulia kitambo.
Yeah, hawezi kuja ako kwa nyumba, hawezi, ako peke yake hawezi kukuja.
Na kwani nje? Oh, sorry. Sawa, sawa.
Sawa. Anyway.
Yeah, alisema ujaribu hivi.
So,
Yeah, kama
mnataka nini ingine? Mko na maswali zingine? Bado nazumiwa. Anafanya na kila mtu. No, mi sikuangi na vita na watu.
Mimi ni tusi, sina shida. Anasemaje Alfred? Anasemaje? Anasemaje? Ananitusi aje? Unajua mimi sijalingi ikitusiwa kwa sababu pia mi hutusiana, so inakuanga fair. Ananitusi kwa sababu hataki kulose Menace, na ni yeye ndiye amepatia Menace huyo Jerry, na mimi nimeambia Jerry ukweli, anatumiwa, anatumiwa, na ni kwa sababu sijawapatia anything. Mimi siwezi kuwapea hata huyo Menace, sijawahi mpea lion. Na Menace sasa hizi alienda akablock MC Chris na anasema eti mimi namtaka. Eti mimi namtaka. Ameblock MC Chris, amekasirikia Big Daddy even though hiyo ni yao. So amenitombea boyfriend na threesome ya Mspanish. So what do you guys think? What do you guys think? Mimi nimenyang'anywa watoto. Mimi ama Roch niko na watoto. Nakuanga na watoto. Azimwage na arudishe bakuli zangu. Nilimwambia arudishe na chakula. Oh, Roch. Roch anakuanga na watoto. Alitombwa. Akazaa. Na anasema anataka kukuja kutombwa na Menace na amepatia Menace rafiki yake. Mayo. What? Ha? Hiyo
Nje mahali
ala.
nataka niweke ingine moja kwa gari
Oh, muko na video amezitupa. Mumenishikia video. Cause hiyo ni vandalizing personal property. Cause previously na tuko na timestamp alisema chakula nilimpea. Sasa ametupa bakuli zangu na iko kwa recording. I hope mko na hiyo video. Cause atazinunua.
kule kwake nyumbani.
No, sio dish, ni bakuli. Alafu anasema ni mimi ndio ninamkrashia. Mnaona makasiriko? Yes, mniweke video. Sahizi kama we umestudy law, this is called findings. Bosskhan, bado unataka kupandisha hiyo makende huko. Unaona? Eh? Yes, ametupa. Okay, munichukulie recording. Cause alisema before ako na bakuli zangu. Alisema bakuli zangu. Na nilimwambia arudishe na arudishe na chakula. But amezitupa na ametupa bakuli zangu ambazo hakuninunulia. So hiyo ni vandalizing. So other than defamation, nimeongeza vandalizing. Ngoja tu. Hii inaitwa findings. We are collecting evidence. Waendelee. Alafu na ana makaratasi. He doesn't trust my food na alikula. Anakulanga kama mwizi. MC Chris amesema nini? Sasa Kevo. Poa sana. MC Chris hata ubaya na mtu. Hizo didi. MC Chris ana ubaya na mtu. Monster alipata uchi wangu wapi? Alitoa wapi? Mimi si communicating. Si aoneshe. Oh, ile matiti nilifungua last week yenye Roch ako nayo, yenye Monster alitumia Roch. Wewe Monster kiroboto ya Muislamu haramu. Nilikuwa live. Hakuna kitu unaanika, iko kwa live. Ah, wacha wabembelezane. Acha nimcharaze na huyo pia. I don't care. Mimi niko one woman army. Eh? Sinanga nini?
Ni waongo. MC ako kwa business meeting, hayuko huko. Amempigia sahi. Monster anakaa Msomali. Mcoast. Roach ni mweusi kama giza. Kevin, unasemaje shetani kwa Kikale? Shetani wa giza.
Ah, El Diablo.
El Diablo.
Yes, please.
No, hiyo ni Spanish. Kikale inasemaje? Sio Chebiywet. Chepside.
Dakika moja.
Kuja umwambie hapa.
Iwe
Eh? Inaitwaje?
iwe ni mashetani.
Ibwe, Ibwe.
Iwe ni mashetani.
Si Chebiywet, Ibwe. Ibwe.
Nisema.
Wa Halloween. Na birthday yake ilikuwa Halloween. Shetani ndiye anakuanga anazaliwa Halloween, Ibwe, Halloween, mosquito, Halloween, mweusi kama mosquito, Halloween. Unajua mosquito sio kama ile ina glow in the dark inaitwaje? Alafu anakujanga giza kama yeye. Roach ndio huyo Chepkasi. Umwitanga Chepkasi Chebiywet. Chepkasi Chebiywet. Hata ana adabu ya kuonesha sura yake. Mwendazimu mchawi. Halloween si ilikuwa birthday ya Roach? Bila birth certificate. Because yeye ni shetani. Shetani mzee. You guys can put two together. Hamujawahi lakini nawaletea. Hiyo live nafungua. Siku yenye nafungua live nafungua ma inbox zote. Huyu Roach mwenye alikaribu commit suicide akitaka kulamba makende ya Okari. Mwenye alisikia wivu kwa sababu ya JB na Okari. Huyu. Chebiywet. Chebiywet. Namba Agenge. Chebiywet Agenge. Agenge, Ayeng, namba genge, Agenge, Chebiywet, Agenge, Chepkasi. Jina yake Chebiywet Agenge Chepkasi. So, aongee Menace, utanirudishia hizo bakuli zote. Si ulikubali ulizibeba. I don't care about the food, but utanirudishia because ulikubali kwa Bosskhan na niko na recording. You have my Tupperware. So you will buy me Tupperware and you will pay me for the pain and suffering of defamation. Anything I said about you is true. The things you've said about me, ni prostitute. Mimi ninatombananga na babako, but nimeshapata namba ya babako, nampeleka date. Actually namleta hapa na nitampikia hapa na atakula hapa na nitaenda live na babako. If you hurt me, I go date your father. Let me play that song. Hamjawahi sikia hiyo wimbo. Hiyo wimbo ni tamu. I don't care about Steve. Steve si nilishinda kesi. Wachana na huyo Makende anatinywa mkundu paka anahara Germany. Si mwende FYP. Si nilishinda. Si alikutwa guilty. Akasema oh, mimi hey, I'm walking off with a fat apology from the airline, from the Starlands airline as of yesterday. Naweza kuwa afford wote na hizo ushenzi zenu, so leteni, come. Leteni. Actually, I don't even need to pay for a lawyer. I can. Ebu mwambieni Menace akujie kofia yake alioda na pesa zangu. Unaona vile amekasirika. Nimewaambia eh? Umeona vile kimemlamba. Sasa atalala njaa. Ataenda kukula, anapenda kupika bajia zake mbovu mbovu zenye zina miss recipe, aanze kuenda live akizikula kula. Akiniuliza unaongeleshanga MC Chris kwa nini? Unaongeleshanga Big Daddy kwa nini? Sasa anicharaze, I know that, I don't care. Mwambie acharaze kweli kweli, I don't give a flying fuck.
Siwezi kusikiza Steve, nimsikize kwa nini? Anasema nini? Simuniambie, niende nitoke live yangu niende kumsikiza. Why?
Nione na kama.
I don't need to listen to him. Why would I? Ananitomba. Anidini? Menace hapendi Steve. Si siku ile karibu Menace achape Steve. So Steve saizi, acha tuende sasa kuanalyze. Steve ana simp kwa sababu anataka masi ya Menace. Na Menace amekasirika cause nimesema ukweli. Vile anapenda kukula. Menace anaweza hizo food zote amekuwa nazo hapo tu. Bado akiniona anatakanga nipike. Ni mulafi. He's a fucking glutton. He's a glutton. Yeah. Saa zote nipikie, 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 utanipikia, umepika nini? Nataka food, unataka. Atoshekangi na food. Hata hizo amezirusha hapo, ataenda aziokote azikule tena. Ataenda aziokote azikule. Bakuli zangu rudisha, wacha kwa gate huko. Usiingie kwa driveway. Ziwache kwa gate ama kwa mailbox, na nikikusuu wewe Dennis Rwara, utaninunulia hizo Tupperware 10. Si umesema ni 10? Utanirudishia Tupperware 10 empty and clean. Actually nataka urudishe na chakula yangu. You wasted my food that you didn't buy. Mimi siendangi gym. Gym yangu ni makende na mboro na dandia na dinya na pass out. Ama ni dinyani mpaka nianguke. Mi huenda gym wapi? Zilikuwa za dollar store. Arudi kwa dollar store anirudishie 10. That's $10. Na uongeze zile unanioza za nini? Za inaitwaje, za Amazon. Alafu ile pesa nilikupatia tukienda Coeur d'Alene cash, na nimesha request hiyo kamera nikikuhande hiyo pesa. Wazungu wakinitamani ukisema mimi ni bibi yako, ongeza hapo juu. Na zile drinks nimeshinda nikikununulia, we ni makende haina akili. Ukikunywa pombe zangu kwa club na ziko kwa live, drink moja sherehe ni $26. So you do the math. Tumeenda huko mara tatu, you drank at least 2 drinks, so 26 times 3, hata hizo rudisha. Menace huenda gym, alianza kuenda gym ati alihire trainer, lakini akikuja anakula kama mwizi. Ndio maana akikula anazimanga kamera. Lakini si siku ya birthday tulimkuta, muliona vile hapa ilikuwa inakaa. Hawa anakula kama mwizi. Anatoanga kamera akikula. Anakuanga hivyo. Menace alitombana na mtu wangu na akabrag about it. Sasa hataki kuadresiwa because of it. Na aliniambia instead ya kupatia huyo Mwarabu, si unipende mimi, nikupende vile umenona kama mwizi. We Kevin, we Kevin kuja hapa. Kevin, we need to have a conversation. Kevo wewe. Hebu ni mute. Kevo. Jasmine both ananga huruma, anakula yenye amepata, yeye ni kama maskini. Yenye iko. Yeye ni all inclusive. Ananga taste. Ana taste. Mdomo ni ya Migori, hiyo si nilizaliwa nayo. Midomo ya Migori, hiyo nilizaliwa nayo hiyo.
Unless muniue. Ebu, I think vile tutafanya na hii kitu nitawaonesha tukichange mind vile tutafanya. Maybe tunaweza vaa hivi. Yeah, hata hivyo ni poa tu. Yes. Bas. Hata hivi ni poa. We. Kevo we.
Acha nizime hii.
We.
Lazima hii kitu.
Unapika nini?
Eh?
Wapi, wiko wapi?
Unataka kuziroelea?
I know.
Unataka kuroelea sawa.
Kevo ako na ile kitu. Unapika nini Kevo?
Ah, naingia tu nikitoka nakuja na simu. Nakuja na simu.
Nani anapika? Mimi sipiki.
And some of them are faking it, but it was not from us.
Yeah.
He was pulling illusionist
Alhamdulillah, Dennis was Spokane. Na hatakangi watu wajue wanaishi wapi. Hata aishi Spokane, Maunga nini? What is Maunga? No, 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 ni ndom. Maunga sio, I don't do that. Hatakangi watu wajue anaishi Valley kwa Main Street. Anaishi, yes, nateseka na stress za TikTok. Na yeye anateseka na stress za Federal Aviation Administration na stress za kutombwa mkundu wa kihara Germany. Yes, hivyo ndio yeye anateseka. Yeah. Ati niko na deni yake 800 from where? Mimi na Steve tulianza kukopeshana pesa siku gani? Nani amesema ni mnanichanganya? Si mupande hapa mniambie vizuri. Mimi sijui. Deni ya nani 800 niko nayo? Oh. Ah. Siraj amesema? Siraj usifanye ni message yako. Siraj, unataka nifungue message yako? Ala. Unaona vile watu wana simp na jina yangu, si nina trend? Unaona?
If you don't tell me their evidence of the supernatural activity, bruh, we have videos of everything.
Acha nitafutie Siraj. Itabidi nianguke though. Anyway, mchukue notes. Nani? Mimi. Na nikimtongoza, si mimi ni single, kwani mimi niko na bwana? Ambia Siraj anatongozwa kwa inbox kwa nini? But which is not true. Ni yeye ndiye amenitumia message na actually alikuja kwa live. Kevo, nifungulie nini? Nifungulie nini? TikTok. Uko na now Kevo anaenda job. Hey Kamba Princess. Thank you for dropping. Hao watu hawako wanakufanyia justice. Kwa Bosskhan. Ah, chana nao. Anasema hivyo. Tufunge hii live twende huko. Lakini tutatumia nani ya air? Tutatumia PA wangu. Unaona wametoka kwa Menace wameenda kwa Bosskhan. Itabidi niangushe hii live. But wacha waendelee. Wakishamaliza tunawarespondia na evidence. No, ni sawa, nitafungua. Mimi si deleting my inbox. No, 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 si iko hapo, si mnaniambia. Si iko recorded. Hii iko recorded. Hawawezi kunipandisha, wananiogopa. Mimi nakujanga na makende ya Migori. Rich ni nani? Hata Bosskhan mi simuogopi, hauwezi kunipandisha hapa. Najua nitararua hao watu na makende zao zote. Of course, cause sijaleta lion. Niambia ambia hizo viroboto zako akina Menace wakupe.
Ah, achana Roch. Roch anajipendekeza. Ah, I know. Bosskhan anawakula. Anawafanyia. Mulisikia vile Bosskhan alianza hii live? Bosskhan alikuwa kwa live ya nani jana? Si alianza na kuwacharaza akinitetea. Saa hizi si anawakula. Inaitwa mboka. Siwezi kupanda huko. Roch ako Australia. Ni mkale kiroboto ya Australia. Yeah, anani address. Ako Australia. +61 ni rekodi ya wapi? Ah, wacha nitusi. Anasema nimefanya nini Manu? Sura yake ni mweusi, ni kama giza. Anasema nimedu. Na siku ingine leo tuko hii mboka. Ya niko na miguu konde na yeye si ni mkale. Ebu alete zake nono tuone. Si alianikwa na wakina Ati juzi. Muliona hiyo sura yake na hiyo kisogo yake kama rungu ya Masai. Hamkuona? Yeah. Hamkuona hiyo kisogo yake kama rungu ya Masai? Vile anakaa. Yes, Roch, nimesema uko na kisogo kama rungu ya Masai, Chebi Ywet. Uko giza kama kale ana practice for marathon. Menace, sijawahi kukutomba. Na wewe Menace, hata suruali yangu iko kwako unainusa. Mara ngapi wewe Dennis, nimekwambia hebu ukikuja unikujie na nguo zangu. Na hizo bakuli zangu utazilipia. Yes, ni za dollar store. So you owe me $10 of bakulis. Unashinda ukinusa. Juzi nimelala kwa bed yako before niende job Menace after birthday. Nikaenda job 4 hours, nikarudi, nikakuta ushatombana na chali yangu, au unajiita beste yangu, hata huku niambia chali yangu ako kwako. Mpaka saa zenye mlitaka duse. Nikawaletea pombe kama mko zenu. Si ninyi mliniambia mumetombana. Na nguo zangu zilikuwa zina miss nikitaka kwenda home, mpaka nikaenda home na scrubs. Nikidrop driver's license yangu kwa parking. Yeah, naongea. Si niko na picha hapa hivi. Ulipata driver's license yangu. Ujibu, kazi yako ni kukalisha matako jikoni all day. Hizo nguo zangu mbona hazikukuwa kwa bed pale niliziwacha Dennis? Ulizificha wapi? Na zile scrub zangu niliwacha huko siku tulikuja na Kavi almost 2 months ago. Mbona sijawahi zipata? Mbona uliniambia unanipeleka mahali ya kununua scrubs na hizo bado uko nazo? Kama hazikuwa mzuri, mbona uko nazo? Na juzi nimekuambia naweza enda job asubuhi, ukasema six scrubs zako ziko kwangu. Nyinyi ingilieni tu, ingilieni, endeleeni kuingia. Na feel uncomfortable around her. Yes, because I intimidate you, because you are a nobody and you cannot match my fancy sassiness. Na address Menace na Roch kiroboto ya Australia, mkale mshamba wote. Nguo zangu na suruali yangu. Menace, suruali yangu inafanya nini kwako? Na si ya na Benta. Menace Dennis Ruara, why do you hate MC Chris so much? Why? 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 Why do you get mad when we talk? Na address mwenye hii, mwenye alioda hii na credit card yangu. Ya, acha tukae kama nyoka ya Arabia. Acha tukae kama python cobra. Menace, why? Nimwachie nani anabenta na alitomba, aliwacha suruali kwa bwana yangu. Tamwacha siku yenye atazikwa. Yeah. What friend? Kingman, Menace fucked my boyfriend and he told me and my boyfriend confirmed it. They had a fucking threesome. That's not a friend.
Sniffs my knickers, ananusa suruali yangu, alafu anaenda kudinya chali yangu. Huyo ni rafiki. Alafu anashinda akiniomba food. Na yeye ndiye anasema, oh, MC Chris anakutumia. Alifanya nini kwa birthday ya Roch na Jerry? Na alikuwa hapo hivyo. Ye ni, hata ye si forex, ye ni international multi-halls, multifunctional Holex. Sio Rolex na sio ni Holex. Abugo. Wacha tumuite Simiyu Kinuthia Abugo Tersing. Yeah, thank you. Choku aliwaambia ukweli, lakini sasa Choku alijua kwa sababu ya ile siku walienda Seattle na hiyo saga yake na Steve Nice, anakuanga anajificha kwa sababu hataki baba yake ajue, kwa sababu baba yake ndiye amemwandika kazi na baba yake amemwandikia chini ya meza, alipangi tax. Menace, kuja na 1099. Bring your 1099. Let's see if you're paying tax. I would like to see that. Lakini hata akileta 1099 atawaletea ile fake. Mi nimemstudy, najua anafanyanga hours ngapi. Na nitakushtaki kwa IRS wa kuinvestigate unafanyanga hours. Unafanyanga hours ngapi? We ni mjinga, unaendanga live na una recording ukiambia watu uko live, hata ukidelete bado tutazipata na TikTok cause we are smart. Sisi technocolo wa technology, technolo. Tuhesabu mara ngapi? Ambia Desi, tato minto. Kanyaga kiroboto. Saizi imefika ya who are your friends, who are your people. And shout out to Nyako Rosie. Thank you so much for stopping by. Thanks, Abu. I appreciate it. And I know you really don't want me here because you don't want me to do this, but I appreciate it. Thank you for letting me. Thank you, Nyako. Tulikuwa tunasemaje? Tulikuwa mnatakaje? Mnataka tucheze muziki ama tuwe? Ebu, endeni muulize. We, Bosskhan, si unanizoom? We, Sylvester. Sylvester. Unajua Sylvester? Sylvester Otieno, Otis. Ebu uliza hizo viroboto. Alisema ninaishi kwa shared place. Yes, it's a 13 bedroom house. Everybody has a room. Ebu muulize. Na muulize Roch pia. Landlord ni nani? Alisema ni best friend yake. Uongo. Mtoto wa landlord ndio alikuwa rafiki yake. Juzi si ameniuliza na Jeff ako wapi? Na when I'm done with you Menace, Jeff atakuongelesha takataka ya Spokane. He won't. He will not be talking to you, just like he hasn't been answering your calls lately. Kaambie mamako. Muulize. Muulize. Kama mwenye hii nyumba ni best friend yake. Kavi, kuja usikie hii ujinga. Hebu sikia hii ujinga. Bosskhan alikuwa anafikiria Steve Nice atamuoa. Steve Nice, Ukinitusi, Bosskhan alisema unaniogopa, ulimwambia. Ah, si wanicharaze. Ah, niliwaacha huko. Wananicharaza wakinizoom, hawana makende ya kunipandisha. They cannot. Hawezi kunipandisha. Mimi ni Queen Bee Machine. Hey. Menace, baba yako amekuandika. Baba yako ni caregiver. Unadanganyanga watu, we ni daktari pia we ni caregiver. Mimi baba yangu ni engineer na ambassador. The late. Hello. Mama yako anatombwa na mzungu. Mboro ya baba yako haikutosheleza mamako, akadecide aende atafute makaratasi kwa mzungu. Na wewe bado una makaratasi because wewe ni mzee. Uko na 36 unaenda kufika 37. Ungekuwa under 18 ama under 21, mama yako after kufira mzungu angekufailia. Lakini ni mama yako alipata makaratasi. Sister yako na ninampenda, wacha nisimuongelele. Menace, mbona babako aendangi Kenya? Ama niende nimtombe nimpe makaratasi? Wacha niende nidinye babako nimpe makaratasi. Ehe. Tuko wapi? Lakini before nidinye babako nimpe makaratasi, unirudishie bakuli zangu. Rudisha bakuli zangu ziwache hapo. Na driver's license yangu. Ukiangalia hapo ukinyonga. Nikifunga hii live si unaangalia hiyo license ukinyonga. Nichokoze nani? Femme fatale nani? Nani alianza uchokozi? Unajua stato kama umeanza then you get what you get. You throw the first punch, you get bazooka bazengas. Hebu endeni muulize Menace kama ako na green card ama US passport alete. Na pia mimi nilete yangu. Ati nilitaka kumtomba vile amenona kama rungu ya mwizi, kama rungu ya Goliath. Mimi siwezi kutombwa na mwanaume ako na matako kubwa kuniliko, mwenye anakula kama mwizi. Mumemwona ametupa food na itamuma, na kuambia ataenda kuzikula hapo kwa nini. Huyo vile anapenda kukula, atazikula hapo. Aliwaonyesha, alimwaga kwa trash bag gani? Aliweka kwa trash bag safi, ataziokota huko na azikule ka umbwa. Umbwa koko. Okay, wacha tujaribu tena. Hebu itabidi tufunge hii kitu vizuri. Sasa wacha tukue Mama Kawinya. Tukue hivi. I think this one looks better. Menace, come for your stuff. Si ni wewe ulioda hizi na credit card. Hapo sasa tunakaa ule mother-in-law wa Nigeria. Tuweke. Hapa pesa tuweke. Masikio ya sungura. Trend zone, tulia. Leo ni chai different. Picha ya Roch enda kwa live ya Ati kwa nini utaipata huko. Ako na kisogo kama rungu ya Masai. Enda kwa Ati utaipata hapo. Your other clue, tafuta Okari. Okari atakupea. Na Roch hana bwana. Roch anapenda kuma. She's a lesbian. Ndio maana alikuwa anapigana na Okari. Ndio maana ako na picha ya matiti yangu alitumiwa na Monster. Akaniambia somebody sent me this. Unafikiria sijui ni Monster? Nyonga nazo. I don't care. Mnanitumia picha ya matiti yenye mimi nilifungua kwa live yangu na najua niko live na najua nimeoneshana matiti. I don't Alituma. Oh, someone sent me this. I don't care. I was alive. I knew I was doing it. Nyinyi ndio washamba, you think titties are something to brag about. Vile mnasema LGBTQ watombe firane, ndio vile sisi nudists na exhibitionists tunapenda kuoneshana mamatiti na miguu na everything. Hata sisi tuko na rights. Nikitaka kwenda New York Times Square nitembee bila bra, nitatembea. Inakuhusu nini? Si wewe ufunge zako. So wewe Roach, Chep, whatever, usinijaje, body ni yangu. Wala tako. Na by the way, sina makeup. I don't. See? Nikiweka makeup singekuwa nafanana na siwekangi mkorogo. I don't. Niliwaambia vile hawa watu fanya hizi malion zao. Na other than kuambia Menace atume lion kwa Bosskhan, mimi sikopingi lion, sijawahi kopa. I don't. Unaona, mtu anakula kwako mwezi 2, halafu eti anajifanya ametupa chakula. Kwanza hizo chakula aliwacha zikae kwa fridge a long time before aziweke kwa freezer. Auntie Aisha, panda hapa juu utoe buibui na utoe hiyo kitambaa kwa kichwa na utoe filter, alafu tuende nalo. Request. Request. Pale umeniweka ndo nitakuweka. Panda juu. Ingia kwa box. Auntie Aisha, panda juu. Tutoe pamoja. Na ulete babako a decide nani ni mrembo. So panda juu. Auntie Aisha akirequest mumpandishe. Mimi sikukuja na wewe US. What do I fucking care if you're in the US? Kwani mimi ni president ama mimi ni border patrol? Hata ukitaka kuenda jela, hela, wherever, enda. Mimi nilikuleta. I don't care where you are. I didn't ask you for your location. I told you request the guest. Panda juu. Fungua yako. Tufungue wote. That's what I said. I didn't ask you what country you're in or where you're living. I didn't ask you any of that. I did not. Nimefungua aje watu macho shiko? Kwa sababu sijui kufunga hii kiraka ya Menace. Mnaona vile wanaume wanatumia pesa zangu. Sasa hii ni kitu ya kuoda na pesa ya mwanamke. Menace, ungeweza kuafford Amazon yako ilifungwa kwa nini? Why do you have to use my money for such nonsense? Si ningekuwa ninunulie watu watano unga nayo. Chukua hiyo bag ya Louis Vuitton uweke kwa trash Menace, ndio nikusuna hiyo pia. Ebu weka kwa trash na munirekodie. Menace, chukua ile bag nilikupea ya Louis Vuitton, weka kwa garbage, cause nimekwambia before iweke kwa baggage I want it back. So weka kwa takataka ndio nikucharge hiyo pia. Sasa Angel,
Nimefungua. Eh?
ni Angel ama ni nani?
Nimefunga. Oh.
Hey Menace, hey, I told you he'll come.
I thought ningesema ilikuwa
Ati landlord ni best yako.
kubwa. Lazima kukuwe na
Hello, hello.
nikipata
Niko na iko hii ingine iko huku ndani.
iko na kopi.
Hey, hey loser. Volume iko aje?
Every time I don't want to keep the volume.
No, lakini kama unapata kuna ukitaka kuna hivi.
Ngoja kwanza dakika moja.
Ndio hii.
Acheni nichukue charger na stand. Am I okay? No, I'm not okay. Somebody who calls themselves my friend fucked my boyfriend. His name is Dennis Rwara, aka Menace, and anajaribu kunipanga, anapanga mapangale. Sasa wacha tupangane. Si anataka kunipanga. Hata hana makende ya kukua kwa the same life na mimi. Hata Bosskhan hana makende. Bosskhan, pia we ni kinyongi. Wacha nikuaddress sasa wewe Bosskhan. Sina ubaya na wewe, lakini hata wewe ni kinyongi wa Monster, ndio maana Menace huwa anakuonea wivu. Wote nyinyi ni mathreesome makende sita vinyongi. Nimesema muniue. Drop the mic Akinyi, boom. Nitakoma vile ulikoma matiti ya mamako. Bosskhan, pia wewe ni kinyongi, uko kwa the same forex. Na lakini pia wewe tunapendana, lakini wacha nikuonge. Si ulikata kunipandisha? Alafu unasemanga wewe ni fair. No, you are not fair, Sylvester. You are not. Mnaogopa kama muko na makende na mumemea mafudhi, mutanipandisha hapo and I will speak and respond. Other than that, nitawaaddress hapa. Bosskhan, unanyonya makende sahi ukilipia zile gifts ulipewa na pesa za Jerry. Makende zinanyonya aje? Ziko sawa, iko na sukari ama tulete sukari? Bosskhan sahi analipia gifts alipewa kwa Lions na kwa birthday. Mumemwona vile ameingiza mikia katikati ya makende kama umbwa imechapwa na ubudo. Bosskhan unanizoom. Umeingiza mkia kwa ulundi. Acha nikuoneshe. Huyu ni Bosskhan. Hey, Menace, panda juu. Hey, Mwanza. Hey. Alafu Minwea aka request akafanya mboro hivi. Huku. Umeingiza mkia. Umeingiza mkia katikati ya gidende. Ukaingiza. Hey, hello. Panua, Bosskhan, panua kama Yesu msalabani. Hakuna haja ya kuingiza. Akafunga pa. Watu walilipia lion wameingia. Wacha niingize mkia katikati ya makende pa, nishike pa. Ojuki. Si ndio? Mimi huyo hawezi ongea. Mimi kama rafiki. No, wewe kama receiver of gifts. Sio rafiki. Amuko marafiki. Hawa watu wanakusengenya, wanakuharibia jina. So, nilikwambia na ume witness. Sasa umekuja kukiss us, Bosskhan. I'm very disappointed in you. Why are you kissing us? Kipenzi changu, you are kissing us. You are kissing us. Na ni haramu. What you did, haram. Sylvester, haram. Yeah. Haram. We ni haramu. Hauko halali, uko haramu. Nimesema Nancy Akinyi, Nyarmigori. Bosskhan, you are haram. Yeah, acha nikuvalie hii, acha tuweke ya Bosskhan. Acha nifunge macho usinione. Haram halal Bosskhan. Unakuja Seattle kunyonya Menace Mboro lini before Monster amnyonya wapigane mangumi za makende. Wakipigiana simu wakipigana. Unakuja lini? He? Na ukifirwa usihare kama Steve Nice akihara kwa mboro ya Joffrey. Anatuharibia makende ya Joffrey na Joffrey anafaa kuja kunipea mimba. Zoom yenu ikoje? Niongeze simu yangu inakufa. Niwacheze muziki.
Ya vitombi vinyambizi. Mumeona hapo? Vitombi vinyambizi. Bosskhan, Menace, Siraj, kwanza wewe ni sura mbaya, sijui ulichomeka ama ulipigwa na ngumi za misumari, na nitazoom inbox yako. Umekuja hapo kuseek relevance and you know you're lying. We ngoja tu, sijui nitatumia blog ama Trenzone. Trenzone, do you want to be the designated blogger of all these shenanigans? Cause nitakutumia. Wewe Siraj mwenye ulikuwa unajaribu kudance na ule mtoto yako sura mbaya, si ungemwaga nje? Mimi nimewahi kukutongoza lini? Sitongozangi sura mbaya. Ni wewe ndio unashindanga kukuja kwa live zenye niko na una seek relevance. Enda udinye hiyo kumambovu ulidinya ukazaa mtoto mbaya kama wewe, sura mbaya, una dance hata hujui kudance, unaweka mtoto alafu unafanyia mtoto hivi. So alikuwa kwa live last week anafanyia mtoto hivi kama mavi ya kuku. Hata weka nyonge na mamako. Siraj, unanisikia vizuri? Na Siraj uko hapa Washington State, hata we ni jaribu, try me, try me, hata we nitakutandika na lawsuit kumala mamako ng'ony meru terguok. Yeah, terguok. Unanitaja kwani mi natombana na babako? Oh, tupigie baba ya Mena sahi ama tungoje? Tukianika Roch tunapigia babake, si ndio? Na sahi Menace anakuanga kama kumambovu pussy, he's like a fucking useless pussy. Atapigia dadake, alafu apigie babake, alafu reverse psychology, ataambia babake ukiona hii namba usishike simu. Unaona, mimi ni ama student of psychology. Ataambia babake ukiona hii namba usishike simu, akifikiria nitapiga na namba yangu ya 561, ajui niko na zingine. So ataweka baba yake stress, aambie baba yake usijibu simu, na maybe ni familia client itakuwa ina na musishike simu na mutachajiwa na negligence. So in short, Menace, babako atashika simu. Yes, atashika, atashika na atakulwa. Cha tuangushe hiyo, sijui tuvae hii kama bra. Cha, niliona watu. Oh, kumbe ni hivi, kumbe ni curtain inakuanga hivi. Cha tujaribu tufanye hivi, na kanzu ikikuja tutakuja kuidebut tuivae bila suruali na tuweke alhamdulillah, tuhamdulillah, tuhamdulillah. Okay. Mnajua hii kitu inaweza kutumiwa kama weapon. Mnajua hivyo? So let me teach you my flight attendant tactics. Seatbelt inakuanga na seatbelt extension. These are my self-defense tactics from the Federal Air Marshals of the US. First of all, akili yangu inaniambia hii inaweza kukuweka na nikaze. Kaza, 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 kaza. Yeah. Lakini for now ni alhamdulillah. Hii kitu inaweza kukuua. Yeah. Alafu kuna ile sword. Menace, kwa nini haukuorder sword? Hii kitu inakuanga na sword. Kwa nini hukuweza ku complete the whole outfit? Unge complete the whole outfit na pesa yangu. Na ku owe 800. Wewe na mdomo yako ya kumanina, show me a bank statement where it shows that I spent 800. I gifted Joffrey because you asked me to. You wanted to give Roach, but you did not have the decency to upload your coins to your TikTok gifts because you are drunk off your fucking ass. So I did it for you.
Actually, Roach, he wanted to give those to Meet the One. They were not even meant for you, so you are welcome. I did you a favor. So you show me your bank account and your credit card bill where it says Apple Store. Apple Store recharged. Na Monster, enda utombe mamako. Ndio ujue utamu wa kuma. Urespect mama za watu. Msomali mjinga America. Kurasena huko, kurasena bahali yako kwa mkundu. Usifanye nitafute mamako wewe Monster. Nimuoneshe vile hauna adabu. Ni kama ulilelewa na wanyama porini. Endeni Uhuru Park, muishi na hizo malion za TikTok. Hata hakuleta lion. Nikupee lion kwani unanitomba? Roach, unanilamba kuma nikupee lion. We, Menace, mimi nakupikia nakulisha na mimi si mamako, hata uendage kukula kwa mama yako. Nikupee lion kama nani? After mumenitukana eti mimi nilipatia MC Chris pesa. Mumewahi niona nikipea nani pesa hapa? Nyinyi wacheni sasa niwaulize. Alafu wewe Bosskhan na Monster wajinga nyinyi viroboto ya mikundu. Jerry akimpea kuna shida gani? Well, mimi nikipea MC Chris kuna shida gani? Ni pesa za mama yenu. Mama yenu ndiye alipanua kuma akanyonga na mkundu. Nikapea MC Chris. Kamari to yae ni red. Kamar ngato to pepe pepe pere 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 pere. Yep. Sina za kuwape. Onge, aonge go. I make at least $6,000 a month working 2 or 3 days a week. So because Menace kimemlamba, the most alionja ni food na hiyo $100 bill nilimpea tukiwa Coeur d'Alene, unanipeleka kwa 5-star hotel na bili na kushinda kulipa ngonyuguok. Terry. And that I told him to tip. Aliingiza kwa mfuko, hakutip. Leta receipt, Dennis. Tukiwa Coeur d'Alene. Ah, wacha Daisy afungwe. Tukiwa Coeur d'Alene, I gave you $100 bill. Did you give it to the wait staff? No, ulikunja kwa mfuko. I even left your ass there. I drove home. I left you there. And it wasn't your car. So usiseme eti natumianga gari yako. Nilikuacha huko. Daisy, fungua. Fungua. Acha niende kwa Daisy nikuchambe. Nikwambia nitakuchamba 1 year. Mimi, I have the time. You think I have to go and work for my mom like you have to go work for your dad to get paid? I can sit here. I can sit and take a nap and wake up and get right back to it. We, Shamiza anaenda job in 2 hours, Menace. Si umpigie umufanye quick before aende. Eh? Sema tuanja, hebu pigia Shamizo akupitia akutie makende ya mkundu ukisambaratisha mayai zake before aende job. Uko TikTok Menace. Hebu pigia boyfriend wako apitie hapa akupatie a quick one. Ama nimpigie nikugonge. Nimpigie cause atakuja. Yeah. Tajiri, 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 Flüchtling, tajiri bila makaratasi. Hello. Hey. Tajiri na baba yake pia anafanya hiyo job. Kama angekuwa tajiri, Menace angekuwa anamfanyia na yeye hangekuwa anashikilia, angekuwa anakaa nyumbani akinyamba oko kwa the most. Na Menace angekuwa akikuja hapo, Vai scrubs na hizo miguu zake kombo kubwa kama mavi ya ndovu, akienda hapa akifanya hivi, anaendanga hata yeye kazi. Ni uongo? Sema ni uongo. Na hatakangi mmuone na scrubs, yeye hujificha. Anatakanga mumuone na hizo nguo zake za chirombero. Hizo ziko kala mingi mingi kama colorings za watoto wa preschool. Inakaa kama daycare ya preschool, coloring, color, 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 color. Yeah. Simu yangu inakufa. Wacheni nikichaji niende udaku ndio turudi sasa na screenshots. Twendeni commercial break ama mnatakaje? Najua nikijiwekelea kwa bed nita doze off. Twendeni break. Tunaenda udaku na break. Boss kaa naenda ukojoa, umekalisha makende hapo for the last 4 hours. Okay, tunaenda kwa Daisy. Twendeni kwa Daisy.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.